Moja ya ishu kubwa kabisa ambayo imetufikia hapa Safi Online, mwanafamilia wa Safi, ni ishu ya Luludiva. Luludiva bana amekuja na kuthibitisha kwa kutumia voice ambayo inaendelea kutembea katika mitandao ya kijamii. Voice hiyo bana akifafanua swala lake la video yake ile ya iliyovujishwa na Mange Kimambi, video ya ngono alimaarufu kama Connection. Connection hiyo bana imeendelea kutrend katika mitandao ya kijamii na watu walikuja wakaanza kuzungumza mambo mengi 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 sana. Amekuja na kulifanyia ufafanuzi swala hilo. Unaona bana? Yes, inavyoonekana watu wengi wamepata taarifa kuhusu kusambaa kwa video clip ya Luludiva alimaarufu kwa jina la Connection. Kwa mjibu wa Luludiva amesema ndiyo ni yeye na alikuwa anazungumza na mchumba wake mzee baba Mtanzania aishie Uingereza bana. Lulu amesema hakuwa anajua kama anarekodiwa. Lulu anasikika akisema kuwa alikuwa anajiamini akiongea naye kwa sababu walikuwa wameshibana sana. So unajua bana, wapenzi wakishibana, kuna maongezi fulani ambao unaweza kuwa unaongea naye kwa kujiamini. Kitendo hicho kilikuwa kimemfikia Luludiva bana. Na sisi tukaona tusio wachoyo, tukaamua tukusogezee voice hiyo ambayo imevuja ya Luludiva akifafanua swala hilo bana. Twende tukasikilize voice ya Luludiva kisha turejee tusome komenti za watu wanazungumza nini bana.
Yani anachofanya anamforce Mike, anamwambia, "Mbona uposti, mbona uweki vitu? Me I want Lulu to die, afe kabisa, asiishi katika haya maisha." Sijui hata nilichomfanya ni nini. Kuachana, kila mtu anaachana, kila watu wanaachana, nafikia hivyo, na sidhani kama ana kitu kikubwa ambacho amenifanyia kwenye maisha yangu ya yeye kusema "I want to destroy you." Message hizo hapo mnaziona ambazo alikuwa ananiambia. Kwa hiyo I don't know, na kama hivyo ninavyokuambia, nilikuwa naongea naye kimapenzi kama mpenzi wangu, nilikuwa naongea naye, ni mtu ambaye najiamini kuongea naye kwa sababu ni mpenzi wangu, alinihai, alinipenda hivyo, namuona ni mtu mzima, mtu 55, huwezi kufikiria mtu anaweza kuwa hivyo. Nadhani kabisa kwamba huyu mtu yuko tayari kusettle, na mimi I was ready to settle him.
Na ndo hivyo. Kwa hiyo kama hivyo saizi mimi nimebaki tu najiuguza, nataka tu niangalie tu afya yangu cause hata kumwomba Mungu pia ni kitu kizuri sana, kwa sababu najua nimekosea kwa kitendo ambacho nimekifanya. It's not even good, I admit that. Lakini as kama mwanaume ambaye nilikuwa naongea naye each and every day kama mpenzi wangu, tunajua ukiwa na mpenzi wako unaweza ukajiachia, ukawa unatoka kuoga, ukawa uko free unaongea naye, ukawa uko wapi, uko free unafanya yani hivyo. Kwa nimeongea naye sana, kwa sijui hata ni hizo video anazo ngapi, atatoa video leo na kesho na kesho kutwa na lini na lini, I don't know, lakini alikuwa ni mtu wangu, kwa hiyo nilikuwa free sana kwake. As you know, mapenzi ni kila mtu nadhani anafanya hivyo. Sijajirekodi mimi, sijajirekodi ndugu yangu amenirekodi wakati naambia nikaa na mpetipeti at least asitoe hizo video. Sasa ndo ametoa na video, as you know, kama nilivyosema inawezekana nazo zaidi ya hiyo ambayo imetoka, kwa sababu niliongea naye kimapenzi na nilikuwa naongea naye many of times. Sometimes natoka zangu kuoga, sometimes natoka, sikumbuki, sijui, kwa sababu ni muda pia. Kwa hiyo nyakati zimetofautiana tofauti tofauti, so ni kumwachia tu Mwenyezi Mungu na kujiombea tu kwanza afya yangu irudi kuwa sawa, basi kusali sana. Kitakachokuja chochote kwenye maisha yangu kwa sasa nitakipokea. Sina namna, sina jinsi, sina wa kumlilia na wala wa kumlaumu zaidi ya mimi kuamini zaidi. Yani imenifanya niwe na picha nyingine zaidi kwa wanaume. Yeah.
Aya, tawanyika! Aya, tawanyika!
Baada ya kusikiliza voice hiyo bana ya Luludiva, watu walikuja wakaanza kuweka komenti zao nyingi nyingi, na sisi tuenda kupitia komenti moja baada ya nyingine. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba ndo ajipige madole vile umalaya tu, ndo ajipige madole vile umalaya tu. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba hapo tusichanganye mada, hilo ni Hilo ni suala moja, lakini hili la yeye kujiwekea vidole huko shida ni nini? Hapo tusichanganye mada. Yeye kujiwekea vidole huko shida nini? Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba kwa uchafu ule alionyesha siwezi kunywa hata maji ya kunywa hapo kwake. Akatema. Kwa uchafu alionyesha hawezi kunywa hata maji ya kunywa pale kwake. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba sawa, sasa yale madole yalikuwa ya nini? Yanaingia sehemu gani? Ile jamani da. Sasa yale madole yalikuwa yanaingia sehemu gani? Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba sasa ndo ajitie kidole kwa nguvu vile, akaweka emoji za kucheka. Jamani, si angejitia taratibu naye mi sijapenda bana. Lakini amerekodiwa. Ngoja nirudi nikaangalie vizuri. Amerekodiwa. Ngoja nirudi nikaangalie vizuri. Lakini huyu hapa sasa ndo awe na matako meusi. We, eh? Sasa ndo awe na matako meusi jamani. Watu mnachunguza sana. Lakini huyu hapa alikuja akasema ndo ajitie madole yale kwenye utamu wake, zeni analia kwa utamu. Hahaha, akacheka. Lakini huyu hapa na umaarufu wake wote alishindwa kwenda kushtaki polisi alipotishiwa, au ndio kiki? Na umaarufu wake wote alishindwa kwenda kushtaki polisi alipotishiwa. Lakini kwa hiyo mzee baba akaamua kuvujisha video ile, Lulu ajiue vizuri sana, akaweka emoji za kulia. Lakini huyu hapa anayetaka connection leo hatujanywika. Lakini huyu hapa shida sio kuongea na mpenzi, shida sio kuongea na mpenzi wake, shida ni kujitia madole matakoni. Shida sio kuongea na mpenzi wako, shida ni kujitia vidole matakoni. Lakini swala ila sasa ndo ajiingizie vidole matakoni jamani. Kwa maana hiyo wewe kwa maana hiyo bana, wewe unapigwa nyuma da. Inasikitisha sana jamani. Hebu tusikitike kidogo bana. Komenti bana zinaonekana kama kumlalia sana Luludiva. Japo wamesikiliza kwa undani ilikuweje, lakini bado watu wanahoji. Kwa nini bana? Lakini huyu hapa alikuja anaona kapata kiboko. Naona kapata kiboko yake. Amezoea kuwachuna watu wa kuwachuna. Kuweka emoji za kulia watu wana uchungu na hela zao pia. Amezoea kuwachuna na kuwachuna watu wana uchungu na hela zao. Huyu demu anatako jeusi kudadeki. Huyu demu anatako jeusi. Lakini huyu hapa sasa tumekuelewa, lakini ndo ujisokomeze dole mkunduni wakati unachambua mchele pale dukani kwako. Binafsi mteja mie ushanipoteza tu. Lakini huyu hapa ndo uchukue sheria mkononi. Ndo uchukue sheria mkononi. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba basi wahuni wakimaliza kusikiliza lazima warudi kuitazama video tena. Basi wahuni wakimaliza kusikiliza lazima warudi kuitazama video tena. Tatizo mnakula pesa za watu halafu mnakimbia. Tatizo mnakula pesa za watu halafu mnakimbia. Kumbe ukiongea na mpenzi wako ndo unatakiwa kujitia vidole. Haki sijui najua. Lakini hadi leo hajafikishwa kituo cha polisi tu kwa kujaribu kujiua, naona ni sifa. Hadi leo hajafikishwa kituo cha polisi tu kwa kujaribu kujiua, naona ni sifa. Aisha Piskali sasa ndo ajitie vidole jamani. Superstar mzima ovyo. Akaweka emoji za kulia, superstar mzima ovyo. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba huyo kwenye kundi la wanaume tunamtoa rasmi, hana adabu wala kaba hajui kazi ya hilo kolomelo. Unaona alilobeba. Kesho wanaye au mama yake ama dada yake akifanyiwa hivyo atajisikiaje? Pumbavu kabisa. Unaona bana. Lakini mbaya zaidi kajirekodi mwenyewe, mbaya zaidi kajirekodi mwenyewe. Lakini ndo mkome, ndo mkome wewe kwa 65 Ulifata nini kwenye 65? Ulifata nini kama sio tamaa ya pesa? Hapo angekuwa hapa pesa angekubali kuwa naye ovyo. Lakini watu wamekuja kuweka komenti zao.